Hebu nataka kusikia yale makofi ya ushindi, yale makofi mazuri kabisa. Haleluya. La haziata la kashuta. Mbingu ziko wazi kwa ajili yako jioni ya leo. Ninaona utukufu wa Mungu mkubwa sana katika viwanja hivi. Kuna neema ya Mungu kubwa sana hapa leo. Yesu uko hapa. Uweza wako umefunika anga hili. Nchi hii imejawa na utukufu wako. Viwanja hivi Bwana vinatangaza uweza wako. Hakika Mungu, ni saa ya kujitukuza. Na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Yeza la kaziata la Masai. Embu kama unaweza ukasimama, simama kwa miguu yako kabisa. Elohim Adonai Shama Shama. Glory. Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Adonai Shama Shama. Uzuri wa Bwana, uweza wako mfalme, la haziatalikashata.
Elohim Adonai Shama Shama. Elohim Adonai Shama Shama. Tuimbe Elohim.
Elohim Adonai Shama Shama.
Tumwambie tena Elohim.
Elohim Adonai Shama Shama.
Shama Inua sauti yako mwambie tena Elohim.
Elohim Adonai Shama Shama.
Shama Elohim Adonai
Shama Shama.
Elohim
Elohim Adonai Shama Shama.
Shema Shama
Shama Shama.
Shama Shema Shama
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 Shama.
Ndilo jina lako Shama.
Elohim Adonai Shama Shama.
Shama Elohim
Elohim Adonai Shama Shama.
Shama
Mungu uliye karibu na watu, hata sasa uko nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi ukakaa.
Amina. Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Tanzania.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ndugwira. Haleluya. Tunafurahi sana leo kuwepo hapa. Amen.
Amen.
Sasa nimezoea kuhubiria watu mbele yangu. Leo naona watu nyuma. Sasa nigeuze hivi. Naona nikiangalia hivi naona ni kama vile sipati utoshelevu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kesho watumishi wa Mungu mtanisaidia kuwapanga watu huku, alafu huku patabaki kwa ajili ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapata kazi kuzunguka hivi. Amen. Nitaona kana kwamba namhubiria shuta. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka sana sisi kuwepo hapa leo, na tunaamini kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Ikiwa kama tumepata kibali kutoka tulikotoka mpaka tumewepo hapa leo. Ni siku yetu ya kwanza ya mkutano, na kwa kuwa ni siku ya kwanza ya mkutano, yamkini utaona kuna vitu havijakaa sawa, kuna mambo hayajakaa sawa, lakini naamini kwamba Mungu wetu wa utukufu kwenda utukufu. Leo tumefanya hivi, kesho tutafanya vizuri zaidi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na naamini kwamba mahali alipo Mungu kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu ilikuwa njema, japokuwa ilikuwa na misukosuko. Hatujawahi kupanda gari ya namna hiyo, lakini jana tulipanda gari ambayo tunabeba madumu ya maji 12, 6, 8. Kwa hiyo ikitembea hatua kadhaa tunamimina maji, hatua kadhaa tunamimina maji. Lakini ilikuwa ni vita. Paulo alisema kwamba nilikuwa natamani kufika kwenu, lakini shetani alinizuia. Nataka niseme kwamba tunajua kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Na tunajua tulitanguliza mabango, na tunaamini kabisa kwamba kuna tu vitu vipo. Na hata leo walikuja kunisalimia, nikawaambia nipo, nimekuja.
Yeah. Amen.
Haleluya. Tumefika jana usiku hapa na tumepokelewa, tunafurahi sana. Mtumishi wa Mungu Eliudi Elisha, ninaamini kabisa kwamba ni mtu muhimu sana kwenye ile eneo hapa, lakini nitambue pia uwepo wa watumishi wote, wachungaji, viongozi wa serikali na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Niseme karibuni sana. Tumeleta injili ya Kristo Yesu hapa. Tumekuja kumhubiri Kristo Yesu, hatujaja kuhubiri dini yoyote. Amen. Mimi sina dini, mimi nimetoka mbinguni. Asili yangu ni mbinguni.
Amen. Amen.
Ukoo wangu ndio ule ule mnaojua. Kuna Munyankinde, nimesikia kuna Munyankinde hapa. Kwa hiyo tutakutana huko mbele.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hapa ni Ndugwira. Tafsiri ya Ndugwira maana yake Ndugwira. Ndugwira nifungulie. Unajua mtu anaposema nifungulie, maana yake ni kwamba hana namna ya kujifungua, hana namna ya kutoka kwenye kifungo alichonacho, si ndio? Au kama yuko ndani au yuko nje anasema nifungulie niingie. Amen. Kama yuko ndani anasema nifungulie nitoke, si ni kweli? Sasa habari moja ni kwamba mimi nimekuja hapa kukufungulia wewe ambaye unahitaji kufunguliwa. Haleluya. Nimekuja kukufungulia wewe ambaye uliomba msaada wa kufunguliwa kwa muda mrefu. Sasa leo nimekuja ili kuja kukufungua au kufunguliwa kwako ndiko muda umefika, au tuseme uliomba msaada wa kufunguliwa, lakini sasa tunaamini kabisa kwamba ni majira yako ya wewe kufunguliwa kutoka kwenye hivyo vifungo ulivyofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumetoka Moshi, tuko na kijana yenu Edison hapa.
Ni mtumishi wa Mungu pale kanisani kwetu wa madhabahu ya Mlima wa Nyumba ya Bwana. Tuko na mtumishi wa Mungu Mwandete, tuko na Emmanuel. Wote hawa tunafanya nao kazi, tunatembea nao maeneo mbalimbali. Amen. Kwa hiyo tulipopata mwaliko wa huku tukasema bora tufike. Kwa hiyo usinione hivi, usinichukulie poa. Nataka niseme kwamba pia nina salamu nyingi sana kutoka kwa familia yangu. Mke wangu anawasalimia. Hata asubuhi ya leo na mchana wa leo pia alikuwa ananiombea. Anasema, baba, basi ukifika Mungu akutumie. Kwa hiyo tuna watoto wanne na tunafanya vizuri zaidi mpaka dakika hii.
Amen.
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 Katika watoto wanne, lakini tuna watoto wengi zaidi ambao tumewazaa karibu Tanzania na nje ya Tanzania.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ukiwa hapa, amini kabisa uko mikono salama. Na leo nimekuja kusema neno moja tu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja kuutambulisha vile vile ufalme wa Mungu kwenye hili eneo. Wale wanaokuchezea chezea kuanzia leo hawatakuchezea tena.
Amen. Sawa.
Wale wanaokufinyilia kuanzia leo hawatakufinyilia tena.
Ndio.
Ninajua wananisikia na ninajua kabisa kwamba wananielewa, lakini nimesema hivi, ikiwa Mungu amesema ndio, hakuna mtu anaweza kuzuia.
Amen.
Ikiwa Bwana amesema itakuwa, hakuna mtu anaweza kusema hapana. Ikiwa Mungu amesema utatoka leo, hakuna mtu anaweza kusema kwamba hautatoka.
Yeah.
Labda wewe usitake kutoka, lakini kama unataka kutoka, lazima utoke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima utoke. Na wakati mwingine huwa tunasema hivi, taka usitake, kama unataka kutoka utatoka, kama hutaki kutoka utatoka tu. Kwa maana kuna watu wana uwezo wa kufanya hicho ambacho wewe unaona kwako hakiwezekani.
Amen.
Na huyo ni Yesu peke yake, Simba wa kabila la Yuda, ambaye yeye ametufanya sisi tuwepo hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi ninaamini kabisa, hata kama wewe unaona kwamba kuna jambo kwako likuwa haliwezekani, nataka nikwambie leo litawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naweka tu utangulizi fulani hivi. Amen.
Amen.
Watu wa Nduwira hoye. Watu wa Nduwira hoye.
Oye.
Bwana, kuna watu wanapotea kwenye mavichaka huku, wanapotelea potelea huku, wanaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nilete neno hili kwa ufupi. Na nasikia kuna kwaya hapa inataka kuimba, na hebu tupungiane bana ile kwaya ambayo inataka kuimba bana. Hao vijana hawa mimi nataka waimbe hapa. Hapa kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu hapa. Sasa huyu ananipungia mkono huyu. Ngoja nisije nikaanza kuangalia kwa jicho lile la tatu. Nataka nifiche kwanza lile jicho la tatu, alafu nitalitumia wakati nakaribia kwenda mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la mitume na manabii. Hebu mpigie Yesu makofi, maana nimesikia kitu huku mpaka nikasema yes. Kumbe wale wanayepindua nchi wako mpaka huku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, naomba ulibariki neno lako. In Jesus I pray. Amen. Naomba unifungulie kile kitabu cha Luka ule mlango wa 19.
Amen.
Luka mlango wa 19, utaanza kusoma ule mstari wa 32. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Hebu nisaidie kusoma.
Luka 19 mstari wa 32.
Yes. Ndio.
Neno la Mungu linasema, na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Linasemaje? Ehe. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama walivyoambiwa. Ehe.
Na walipokuwa wakimfungua mwana punda,
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda,
wenyewe waliwaambia,
wenyewe waliwaambia,
Mbona mnamfungua mwana punda?
Mbona mnamfungua mwanapunda?
Wakasema, Bwana ana haja naye.
Wakasema, Bwana ana haja naye.
Wakampeleka kwa Yesu.
Wakampeleka kwa Yesu.
Wakatandika nguo zao
Wakatandika nguo zao
juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu.
juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua tukiingiaga kwenye uwepo kwa vitu vingine huwa tunavisahau. Amen.
Amen.
Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu yuko hapa anajiuliza mbona hajasema jina lake. Jina langu jamani, si nimesema ni lile lile. Ni lile lile kwenye bango pale. Kwa majina yangu naitwa Apostle Tito wa madhabahu ya Mlima wa Nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipokuwa akielekea kwenye ule mji wa Yerusalemu, alipolikaribia lile lango, akawaambia wanafunzi, akawatuma, akawaambia nendeni katika huu mji mnaokabili ulioko mbele yenu, mtaona pale kwenye lango kuna mwanapunda amefungwa. Wale wanafunzi wakaanza safari. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia, mkimkuta huyo mwanapunda mfungueni. Mwambie watakaowauliza, muambie kwamba Bwana ana haja naye. Haleluya.
Amen.
Nataka niteme neno hili. Wakati Yesu anaenda kuukabili ule mji, alitamani kupata usafiri ili aweze kufika. Lakini kilichotokea ni kwamba hapakuwa na usafiri wowote. Biblia inasema wakati anaenda kwenye ule mji, akawachagua baadhi ya wanafunzi, akawaambia nendeni kwenye huo mji unaowakabili, mkifika kwenye ile lango mtamkuta mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu bado, hajapakiwa maji bado, hajafungiwa mkokoteni bado, bado hajatumika huyo mwanapunda. Utakapofika hapo, mfungueni huyo mwanapunda, lakini yoyote atakayewauliza mwambieni ya kwamba Bwana ana haja naye. Haleluya.
Amen.
Tunaposoma hili neno, tafsiri yake ni kwamba nyakati zile kulikuwa ni mwanapunda kweli, lakini nyakati tulizo nazo yamkini mwanapunda ni mimi hapa, au mwanapunda ni wewe hapo. Yesu anatamani walau akutumie. Yesu anatamani walau akupeleke akubebe au umbebe umpeleke mahali. Biblia inasema ya kwamba wakati walipofika walimfungua yule mwanapunda, kisha wakatandika nguo juu yake. Yesu akakaa juu yake, akamuingiza kwenye ule mji. Nataka nikwambie leo tumetoka Kilimanjaro, tumekuja hapa. Ninajua kuna watu wameteseka kwenye maeneo mbalimbali. Ninajua kuna watu wana utumishi hapa. Ninajua kuna watu wana utajiri hapa. Ninajua kuna watu wana neema kubwa hapa. Lakini kuna aina fulani ya maisha, kuna namna fulani, kuna nguvu fulani zimewafunga. Kuna watu hapa ndani yao kuna kitu Mungu amewekeza, lakini kulingana na wale masangoma, kuna aina fulani ya watu wanatesa maisha ya watu, wamewafunga yamkini kichawi, au kuna namna fulani wamewashikilia, wakifanya mambo hayaendi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba leo hii ninapozungumza hapa, habari njema ni kwamba Kristo Yesu amesema, Tito mwanangu, nenda kule Nduwira, kuna watu wanahitaji kufunguliwa, kuna watu wanahitaji kuwekwa huru, kuna maisha ya watu wanahitaji kuwekwa huru. Fika pale utakuta kuna watu wako pale, ufalme wa giza umekaa juu yao. Hakikisha umewafungua hao watu.